حمدا والشكر له شكرا، والصلاة والسلام على من طاب في الناس ذكرا، نبينا محمد وعلى آله وصحابته وكل من يتلو لله ذكرا. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك 10 كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. Mola subhanahu wa ta'ala yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardh thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 1000 sanatin mimma ta'uddun dhalika alimul ghaibi wash-shahada. Mola ni mwingi wa hikma, na tuangalie utendaji wake, uumbaji wake. Kwa wenye kuangalia kwa maangalizi i'tibar, kwa kuifuata amri ya Mola, fa'tabiru ya ulil absar, utaona hikma ya Mola subhanahu wa ta'ala. Ulama watuambia Mola subhanahu wa ta'ala ana vitabu viwili. Vitabu viwili, kimoja ni Alkitab Almastur. Alkitabu Almastur ni hii Qur'ani ambayo Mola ameisifu kwa sifa hii, watur wa kitabin mastur fi raqin manshur wal baitil ma'mur was-saqfil marfu' wal bahril masjur. Kwa hiyo Mola ameisifu Qur'ani kwamba ni alkitab almastur, watur, na hapa kwa tur. Turi ni jabal ambalo Mola subhana alimsemesha katika jabali hili Sayyiduna Musa. Mahala kwingine waturi Sinin, ndio hilo hilo Sinina ndilobarikiwa. Turi Saina ndio hilo hilo. Kwa hiyo jabali hili Mola subhana kwa lile lililopatikana katika jabali hili apa nalo watur, na apa kwa jabali Tur, jabali ambalo Mola subhana alimsemesha Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam, likapata sharaf paka ya Mola kuapa nalo ndani ya Qur'ani. Kisha baada ya kuapa na hili jabal wa Tur, atuambia wa kitabin mastur, na naapa kwa kitabu ambacho kwamba ni chenye kiloandikwa Al-Qur'anul Karim. Sasa hiki ni kitabu katika zitabu ziwili wanazotaja ulama. Alkitabu almastur ni hii Qur'ani, walkitabu almandhur, na kitabu cha kuangaliwa ni huu ulimwengu. Huu ulimwengu pia ulama watuambia ni kitabullah, lakinahu kitabun mandhur, walqur'anu kitabullah lakinahu kitabun mastur. Sasa ukiangalia ulimwengu ambao ni kitabullahi almandhur, utaona utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhana, utaona hikma ya Mwenyezi Mungu Subhana, utaona ambayo ni ya kukupa adhama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola nyakati hizi ameziumba, sisi viumbe ametuumba, Na kila kilicho ndani ya ulimwengu ni makhluq, illa huwa jalla jalaluhu, peke yake ndo al-Khaliq. Lakini hakuviweka katika daraja moja wala katika hali moja, bali amevitofautisha. Zama za tofautiana, zama tunazoishi taban hazilingani. Leo ni yaumul jumaa, si kama siku nyingine ambayo kwamba ni ghairu yaumil jumaa, yajulikana utukufu wake. Kuna mwezi wa Ramadhani ambao kwamba tumeumaliza, wal ahdu bainana wa bainahu qarib, si kama miezi mingine. Lakini baada ya mwezi wa Ramadhani sio kwamba ndiyo utukufu umekoma, la, utukufu bado waendelea kulingana na pale mahala. Unajua kila mmoja ana sharafu kulingana na yeye. Mathalan tukisema upande wa senti, taibu, kuna wengine matajiri, kuna wengine milionia, lakini mimi ninazo kidogo na wewe unazo kidogo na yule anazo kidogo. Hakuna hapo kwamba hana kabisa. Unazo kidogo, ule anazo kidogo, lakini yule mwingine lau za chonganywa zetu sote bado hatujasikilia hata sudusi yake katika zile ambazo kwamba huwa yamliku yeye azimiliki. Sasa haimaanishi kwamba Ramadhani ambao ni shahrun tajammaa fihi alkhairat, ikikoma Ramadhani kwamba ndio kheri tena zimekwisha, utukufu hakuna tena mpaka Ramadhani ya mwakani. La, Ramadhani hakuna mpaka mwakani, lakini utukufu, masiku matukufu, miezi mitukufu iko, hata kama si kama Ramadhani. Ndio baada ya Ramadhani mubashara tuingia katika ashhurul hajj. Baada ya Ramadhani mubasharatan, ikikoma Ramadhani tu, ikienda Shawwal, alhajju ashhurun ma'lumatun. Mola atuambia hija ni ashhurun ma'lumat, tayari kumeingia ashhurul hajj. Shawwal ndio awal ashhurul hajj, Dhulqaada ni katika ashhurul hajj, ashhuru Dhulhijja na kwa baadhi ya imamu Dhulhijjati kullu ni katika ashhurul hajj, ili uone kwamba miezi mitukufu Ramadhani ni tukufu sana, lakini imeondoka, bado tuko katika miezi ambayo Qur'ani imeishiria kwamba ni mitukufu. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu yaanza baada ya kukoma Ramadhani, ashhurul hajj. Na hii alhajju ashhurun ma'lumatun, angalia aya iliyo nyuma yake ambayo ndio hii niliyoisoma. Aya hii kwa hakika lau Muislamu aisoma, sikusoma tu akafanya bidii kujua maani yake, basi lau apata safari ya hija hahitaji kiongozi wala mwalimu. Lau apata safari ya umra hahitaji kiongozi wala mwalimu. Lakini kama ameisoma na kuielewa, ama kama ni kusoma twasoma siku zote, lakini tunaposoma twaelewa. Mola atuambia wa atimmu alhajja wal umrata lillahi fa in uhsirtum famastaysara min alhadyi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahilla faman kana maridan aw bihi adhan min ra'sihi fafidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk fa idha amintum faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadyi faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamilah dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Al-hajju ashhurun ma'lumat. Baada aya hii imekuja al-hajju ashhurun ma'lumat. Tupenda sisi katika hutuba zetu, hata katika darasa zetu hapa ambazo tuwasomesha hawa wanafunzi, tupenda masiku kama haya aghalabu kuizungumzia hija na umra, ili vijana waelewe masiku haya na waelewe kwamba watu wakienda kule siku kadhaa wafanya kitu kadhaa mahala kadhaa, siku kadhaa wafanya kitu kadhaa mahala kadhaa. Sasa tupenda hizi zama kuzifanyia irtibat na yale ambayo kwamba yapita ndani ya hizi zama.
Mola atuambia wa atimmu lhajja wal umrata lillah, timizeni hija na umra. Atimiziwe nani? Lillah, zitimizeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Usifanye kwa lingine lolote hija yako, usifanye kwa lingine lolote umra yako, itimize umra yako, itimize hija yako lillah, iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jumla hii peke yake lao tutataka kuichambua, basi hizi dakika zetu hatulizo nazo hazitoshi. Wa atimmu lhajja, timizeni. Ulama wamesema nini katika timizeni hija na umra? Kwanza kutajwa hija na umra. Je, hija na umra zina tofauti au ni ibada moja? Hayo yote yataka maelezo. Lakini hili neno wa atimmu lhajja, neno hili ulama wamelipa maelezo mapana sana. Maelezo waliotupa ni kwamba hija itimize na umra itimize kwa namna ambayo kwamba lau umehirimia hija ukafanya jambo la kuibatilisha hija, hufai kutoka ndani ya hija mpaka uimalize. Haitosihi, ni fasid, lakini mpaka uimalize. Kwa nini? Wa atimmu lhajj, kwa sababu Mungu amesema itimize, hata kama imebadilika, fasad imeharibika hija yako, lazima uitimize, kisha mwakani uje kuilipa. Kinyume cha swala, la wewe uko ndani ya swala papa ukapatwa ni hadath, umetokwa ni riahi, huwezi kuendelea na swala. Kama ni imamu ni maamuma, imamu utatoka, alio nyuma yako aendeleze jahazi. Ni maamuma, toka waende ukatawadhe. Huwezi, umetokwa ni riahi, ngoja mpaka mmalize. La, lazima utoke ndani ya swala. Lakini hija, lau umefanya jambo ambalo kwamba yabtulu bihi alhajju, hija yabatulika kwa jambo lile, ni lazima uitimize hija yako, na huku imebatulika, na huku imebatulika, lakini ikamilishe, na mwakani lazima uende kuilipa. Sasa hili neno wa atimu nalo lina darbini kwa ulama tafsir, limewekewa darbini kwa ulama sharia, kwa kuwa Mungu amesema timizeni, itimize ikiwa ni sahihi hoja yako, na uitimize hata kama ni batil, hata kama ni fasid, itimize. Kama ni sahihi ushamaliza majukumu, kama ni fasid lazima uitimize, na makani wende ukahiji tena. Hili neno wa atimu limepigwa darbini na ulama, wakatupa maelezo hayo. Wa atimu lhajja, timizeni hija, wal umrata, timizeni umra, lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa peleleza hapa Mola, aya hii kama nilivyosema ina hukumu nyingi sana aya hii kwa mwenye kuhiji na mwenye kufanya umra. Kuna watu huenda kuhiji kama vibendera tu, haisi kufanya lolote, kula jambo mpaka aonyeshwe. Si ubaya akiwa anayo kumuonyesha. Je, kama huna kumuonyesha, huna kukuonyesha, utapata shida. Siku moja ilitokea bwana katika sa'i, yeye ajua kwamba at-tawafu bilbaiti ni sab'atu ashwat, mizunguko saba. Akafanya mizunguko yake saba mpaka akamaliza. Alipomaliza tawafu bilbait na akaswali rakaa mbili katika makamu Ibrahim, akenda zake Safa. Na Safa na Marwa kwa nasi ya Qur'ani, Mola atuambia katika Suratul Baqara, inna as-safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamar fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khayra fa inna Allaha shakirun alim. Lazima ukifanya umra uende sa'i baina Safa wal Marwa. Ni lazima ikiwa uko ndani ya haji lazima ufanye sa'i baina Safa wal Marwa. Sasa yeye amesomeshwa, amesikia kwamba tawafu bilbaiti mara saba na sa'i baina Safa wal Marwa mara saba. Alipomaliza tawafu amkwenda zake Safa, alipokwenda kule akaanza Safa, huyu akashuka mpaka Marwa, akatoka Marwa mpaka Safa, akaona hiyo ni moja. Sasa hiyo ashaizunguka yote, akahesabu ni moja. Kumbe sio utendaji, si hivyo, utendaji sio namna hiyo. Ikawa ajitaabisha na afanya ambavyo sivyo, no. Badala ya kufanya saba akafanya 14, sababu sai ukitoka Safa mpaka Marwa ni moja, Ukitoka Marwa mpaka Safa ni ya pili. Ndio ibara nzuri fuqaha watuambia, fa kullu witrin yabda'u bihi fi safa wa kullu shaf'in yabda'u bihi fi marwa. Kila witri utaanza Safa, moja utaanza hapa, tatu utaanza hapa, tano utaanza huku, na kila shaf'i ni kule, mbili ni kule, nne ni kule, sita ni kule. Kullu witrin yabda'u bihi fi safa wa kullu shaf'in yabda'u bihi fil marwa. Sasa ni maelezo mpaka uelewe, ama ukiwa umeamua kwenda tu utakwenda kufanya mambo sio, utakwenda kufanya mambo hayatekelezwi namna ile. Wa atimmu alhajja wal umrata lillah, timizeni hija na mutimize umra lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Jumla hii imetupa maana hayo kwa ufupi tu, lakini angalia jumla inayofuatia, fa in uhsirtum famastaysara min alhadyi. Ma muhtawa hadhihi aljumla? Jumla hii nayo yatupa nini? Fa in uhsirtum, nini maana yake? Taib, mnapofanyiwa ihsar, kuna kitu chaitwa ihsar. Ahsara yuhsiru ihsaran. Fa in uhsirtum, mnapofanyiwa ihsar. Ni nini ihsar? Bado hatujalifasiri neno, tafsiri ya Kiswahili uhsirtum, ndugu zangu, kufanywa ihsar bado ni Kiarabu tu. Ihsar maana yake ni kuzuiliwa. Ushahirimia hija, ushahirimia umra, ukazuiliwa. Kuzuiliwa kuna njia nyingi. Kuna kuzuiliwa ni adui, umekwenda usikila unataka kuingia Maka, ambia huna ruhusa kuingia. Fa in uhsirtum, na hili lilimpata Mtume na maswahaba. Ihsari hii ilimpata Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Mtume mwaka wa 6 tangu kuguria kwenda Madina aliota kwamba ameingia katika al-Masjid al-Haram, atufu katika al-Masjid al-Haram. Na ndoto za mitume taban ni wahi, kama wanazuoni wanatuambia ru'ya al-anbiya wahi. Sayyiduna Ibrahim alimwambia kijana chake Ismail, inni ara fil manami anni adhbahuk, inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Sikiliza jawabu la Ismail, sababu alijua ndoto ya babake na huyu baba ni mtume, ni wahi. Akamwambia qala ya abati if'al ma tu'mar. Kama una akili utaelewa. Hakumwambia babangu fanya uliloliota, ya abati if'al ma tu'mar, fanya uliloamrishwa. Ashafahamu Ismail kwamba hii sio ndoto ya kama mtu mwingine, huyu ni baba, baba huyu ni mtumi na ameota ndoto hii, ni amri. Kwa hiyo ndoto za mitume ni wahi. Ndio Ismail akamwambia babake, qala ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'u al-mubin wafadainahu bidhibhin adhim. Soma hizo aya katika sura As-Safat, angalia kadhia hiyo. Kwa hiyo ndoto za mitume ni wahi. Kwa hiyo mtume aliota na Mola akasajili ndani ya Qur'ani kuota kwa mtume huku. Aya za mwisho mwisho katika sura Al-Fath tutasoma laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjida al-harama insha Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Kwa hiyo mtume alipoota ndoto ile akawaambia masahaba zake, na ndoto za mitume ni wahai. Mtume alitoka na masahaba walikuwa 1400, 1400 masahaba wakatoka na mtume, wakatoka zao Madina. Miqati ya watu wa Madina ni Dhul Hulaifa, karibu na Madina. Ukitoka Madina mpaka miqati ya Dhul Hulaifa ni karibu kilomita 19, karibu sana. Lakini kutoka hapo Dhul Hulaifa mpaka kusikilia Maka ni zaidi ya kilomita 400. Mtume alayhi salatu wassalam akatoka na masahaba zake, kwa sababu miqati ya umra Na ya hija ni moja. Miqati ya umra na ya hija ni moja. Na tukisema miqat vile vile masala yataka maelezo, nini maana ya miqat? Nini maana ya miqat? Lakini hija lahu miqat wal umratu laha miqat. Hija ina miqat maalumu, ukienda lazima ukifika mahala fulani ndio uhirimie. Na umra nayo vile vile ina miqati mahala maalumu, na miqati ya umra na hija ni moja. Ikiwa una kufanya hija basi pale pale, na miqati zote ni nne ambazo Mtume alayhi salatu wassalam amezibainisha. Kuna Dhul Hulaifa. Sayyidina Abdullah bin Abbas atuambia waqata Rasulullah sallallahu alayhi wasallama li ahli almadinati Dhul Hulaifa wa li ahli ash-Shami al-Juhfata wa li ahli Najd qarn al-manazili wa li ahli al-Yamani Yalamlam, thumma qala hunna lahunna wa liman ata alayhinna min ghairi ahlihinna mimman yuridu al-hajj au al-umrata. Hadithi hii ina maelezo kwamba Mtume atuambia, Sayyidina Abdullah bin Abbas atuambia Mtume aliweka miqat li ahli al-Madina, kwa watu wa Madina, Dhul Hulaifa. Miqati yao ni Dhul Hulaifa, au kwa jina lililozoeleka kwa sasa Abyaru Ali. Wali ahli Sham, na watu wa Sham miqati yao Al-Juhfa, Mtume alisema ni Juhfa. Wali ahli al-Yaman, na watu wa Yaman Yalamlam, ndio miqati yao. Wali ahli Najdin, na watu wanaotoka Najdi Qarna al-Manazili, ni Qarnu al-Manazil. Mtume akabainisha hizi nne, kisha Mtume akisema hunna lahunna, hizi ni za watu wa sehemu hizo nilotaja. Waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna, na yoyote ambao kwamba atapitia sehemu hizo hata kama si mtu wa maeneo hayo. Ili upate kufahamu ni kwamba usije ukauliza sasa kama mimi Mkenya ndio kuhiji nitahirimia wapi? Na Mtume hakutaja Kenya hapo. Sasa ilikuwa kama Mtume ni kutaja nchi zote angelitaja ngapi? Lakini sasa wewe ni mtu wa Kenya, tutakuuliza utapitia wapi katika miqati yako? Nitapita kwa Yalamlam, basi ndio miqati yako. Wakati Yalamlam ni miqati ya watu wa Yaman, lakini wewe ndio umepitia. Bwana, mimi kwanza nitakwenda Madina kufanya ziara, naam, kisha baadaye nitakuja Maka, basi miqati yako itakuwa ni Dhul Hulaifa, sababu watoka Madina sasa wewe, na sisi yote tushafanya hayo. Yalamlam tumehirimia. Kuna miaka mingine tumekwenda haji, tumeanza Madina, tukitoka Madina tukaja Dhul Hulaifa tukahirimia, kisha ndio tukaja zetu Maka. Hija ina miqat na umra ina miqat. Wa atimmu alhajja wal umrata lillahi fa in uhsirtum, mkifanyiwa ihsar, maana mkazuiliwa, famastaysara min alhadi, hapo ni kilokuwa chepesi katika haji, maana uchinje na kuchinjwa ni vile sampuli nne, ni ngamia, ni ng'ombe, ni mbuzi au ni kondoo. Famastaisar, utaangalia chepesi ni kipi, maana wachinja kisha wafanyia tahallul, sababu umezuiliwa. Sasa Mtume ashahirimia Dhul Hulaifa, Mtume amekuja mpaka akisikilia Hudaibia. Hudaibia sasa ni karibu na Maka, na wenyewe ulama watuambia Hudaibia sehemu yake iko sehemu mbili, kuna baadhi iko katika haram, kuna baadhi iko nje ya haram. Mtume aliposikilia pale, Makuraishi wakamzuilia, wakamwambia huingii, huingii, huwezi kuingia. Katika tarikh na katika sira, hata vijana hawajuzi alikuwa tukasomesha masala haya, wamwambia Mtume huwezi kuingia kabisa. Sasa ashahirimia Mtume, yuko karibu na Maka na nyuma yake kuna masahaba 1400. Sasa hiyo ndio fa in uhsirtum, mukizuiliwa na ushahirimia, basi Mtume ilibidi atoe afanye hadi, famastaisara min alhadi, kisha wakafanya tahalluli, wakarudi zao Madina, washazuiliwa kuingia. Sasa je, ihsari ni hii kuzuiliwa ni adui? Kwa sababu Mtume alizuiliwa ni maadui. Ulama watuambia la, hata ukizuiliwa mathalan pesa zimekupotea, umetoka na mapesa yako ndio ya kukusaidia katika utendaji, pesa zimepotea, utafanyaje sasa? Hiyo ni ihsari pia ulama watuambia. Umekwenda ni mzima, ukisikia kule ukashikwa ni ugonjwa, utafanyaje? Hiyo ni ihsari pia ulama watuambia. Na ndio utaona serikali ya Saudia siku zile za haji, wale wanaohirimia hija, lau mtu ni mgonjwa Basi upelekwe hospitali, na ikifika ile siku ya Arafa wale wakatolewa wote wakapelekwa Arafa, ikiwa kwenye wheelchair, kwenye nini. Sasa ihsari inaweza kuwa ni ugonjwa, ihsari inaweza kuwa umepotewa ni nafaka zako zimekupotea. Ihsari ni kama hii ya kuzuiliwa ni adui usiingie. Inaweza kuwa ni ihsarun fardiyun, umezuiliwa wewe peke yako, au ihsarun jamaiyun, au ihsari ya wengi mmezuiliwa, kama Mtume na masahaba 1400. Hii yaitwa ihsarun jamai, wakazuiliwa hawakuingia. Makuraishi katu hamuingii mpaka mwakani. Ndio mwakani, mwaka wa 7, Mtume akaja akafanya umra inayojulikana kwa umratul qada, kulipa. Sasa walizuiliwa mwaka ule kuingia. Ndio fa in uhsirtum famastaysara min alhadyi. Kisha Mola akaendelea, wala tahliqu ruusakum hatta yablugha alhadiyu mahillahu, msinyoe vichwa vyenu. Ukishahirimia hija kuna mambo ni haramu huwezi kuyafanya. Huwezi kukata kucha, huwezi kunyoa nyele, huwezi kujitia manukato. Haya yote ni haramu, huwezi kuyafanya. Sasa msinyoe vichwa vyenu, kwa sababu ukishahirimia hufai kunyoa mpaka wakati maalumu ndio utaruhusiwa kunyoa. Sio umesikia raha tu umeshika kijembe utengeneza ndevu zako, hakuna. Ushika kijembe ukata kucha. Ukishahirimia yani ili tupate kufahamiana kwa haraka kabisa, kweli kama ushahirimia swala Allahu akbar, waweza kunywa, waweza kula, basi namna hiyo, sababu ushaingia ndani ya ibada. Huwezi kula, ushapiga Allahu akbar, huwezi kunwa. Basi na hija pia, labbaik Allahumma hajan, ukishahirimia basi kuna mambo fulani huwezi kuyafanya. Kucha huwezi kukata, kama wataka kata kabla. Nyele huwezi kunyoa, wataka nyoa kabla. Mafuta manukato huwezi kujitia, wataka kabla, kwa sharti zake na namna zake ambazo twazisoma katika fiqhi na twazisomesha katika fiqhi. Wa atimmu alhajja wal umrata lillahi fa in uhsirtum famastaysara min alhadi wala tahliqu ruusakum hatta yablugha alhadi mahilla. Lakini sasa baada ya haya, na hii aya ni ndefu taban, faida zake ni nyingi, lakini aya ni ndefu na ina maelezo mengi. Lakini aya hii ilipokoma tu Mola akatwambia alhajju ashhurun ma'lumat, ndio aya inayofuatia hii. Na hapa ulama wakavuta kwa darubini wakaangalia, mbona hii ya nyuma wa atimmu alhajja wal umrata, hija na umra zimetajwa mbili, mbona hii hatukwamba alhajju wal umratu ashhurun ma'lumat, kumetajwa alhajj, hii umra haikutajwa kwa nini? Na si kwamba labda Mungu amesahau, wama kana rabbuka nasiya, Mungu hasahau. Hapa pataka maelezo na wakati wetu umekwisha, lakini inshallah masiku haya kama tutakuwa na nafasi sisi tutapendelea kuzungumzia maudhui ya haji, kwa sababu hizi ni ayyamul haji. Haiwi tamu masiku kama haya kuzungumziwa riba, na hija ndiyo tamu na ndiyo ansab na ndiyo alyaq katika masiku kama haya. Aliyokwenda arudishe darubini yake, kumbukumbu zake. Ambaye hajenda ajue kwamba kwafanywa nini huko watu wanakokwenda, tena na kutoa magharama mengi. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Tujue nini kinachotendwa watu wakienda Makka, wafanya nini? Kama ni umra waitekeleza kinamna gani? Na umra haina miezi maalumu. Kama ni hija, hija ina miezi maalumu. Utekelezaji ni nini? Haya ni masala muhimu watu kutanabaishana, hasa kwa munasaba. Kama tunavyojua, mahala kama kuna harusi ya kuzungumzia hutuba ya kifo, na mahala kama kuna janaza kuzungumzia habari ya harusi. Kwenye janaza maudhui ya janaza, kwenye harusi maudhui ya harusi. Na ayamu hizi alhaji wa ashhuru maalumat, raha ya khutba ni watu wasikie maudhui ya hija. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.